Oa, kufeli haimaanishi ndo maisha yameishia hapo mwanangu, au sio? Umefeli mtihani wa form 4 afu mwisho wa siku maisha yanaendelea. Au mwanangu, sometimes ni michongo fulani haiko sawa na nini, usikate tamaa, inawezekana kesho mambo yakawa sawa. Kwa maisha yanahitaji mipango, maisha yanahitaji jitihada. Sasa leo bana, noma na nusu mwanangu. Tuko na mtu mzima Alikiba, King Kiba. Yeah, noma na nusu mwanangu. Sasa huyu mnyama bana, noma na nusu, katisha sana mwanangu, kupitia Insta story yake anasema wengi wanaonifahamu wamenifahamu kupitia muziki wangu. Hii haijatokea kwa bahati mbaya, cause maisha yangu nje ya music kwa kiasi kikubwa niliamua kuyaacha yawe private. Kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kikweli imekuwa experience ya tofauti iliyojaa changamoto lakini yenye mkwanja kinoma. Nimesukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za bi mkubwa kwa vijana wenzangu, kwa sababu nakiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadili life yetu. Wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakwambia ukitaka mkwanja jitupie kwenye kilimo. Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenges zangu kwenye kilimo na mikwanja ambayo nimeiokota huko. E bana, noma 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 sana. So huyo bana ni King Kiba, na and of course sio mambo fulani wa kuweka maisha yake wazi wazi sana mtu hapo, lakini ameamua kushare na vijana ili na sisi tujipate katika maisha, au sio? Sasa kuna baadhi ya comment na nini ambazo zimedropishwa hapa. Yeah, kuna official Nandi akakomenta anasema mkulima oye, yeye Mwijaku. Sasa nakwambia utajiri wa mfalme ni shambani. Kamtaja Alikiba anasema nani anabisha sasa? Mtu Nesa Sala anasema King Kiba, basi akaweka kiemoji ka unajua zile noma. Lakini pia Fobi Official anasema mambo yangu hayo King kilimo noma. Manafe anasema kaka mkulima. Sudi Brown anasema mfalme aka bwana shamba. Lakini pia Van_Tanzania anasema sisi tunaolima mitandaoni tuna comment wapi sasa? Hai bwana mimi Kendrick Msadoki _official za bwana shamba. Lakini pia official_Nodria anasema nimeona maelezo mengi kama ize ya kipindupindu na measure zake, ila unaonekana kama umeongea jambo la maana, ongera sana e bana, noma sana. Alafu pia kuna Ibrahim Asilima anasema kazi kazini mkulima. DJ underscore Juma_Khan_Chikongo anasema mwamba. Lakini pia Shua King_TZ anasema we mkulima wapi bana, acha kutupanga au sio? E bana, noma. Lakini pia Mr underscore Pwazi bana katoa vimoji vya ku bless King Kiba e bana, noma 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 sana. Lakini pia kuna The Sia Muswamba anasema well done, that is a great way to invest. You are such an inspiration in many ways. Lakini pia Bed Bedev anasema kuanzia kesho naanza kilimo. Haya bwana, sawa sawa. E bana noma, hizo ni baadhi ya comment ambazo zimedropishwa hapo kwenye hiyo hapo Insta story ya mtu mzima Alikiba. Mimi niseme kitu kimoja kwamba cha msingi kabisa mwanangu, au sio? Wewe ambao unafanya shughuli fulani fulani na nini, basi ni kuendelea kuikazia kazia na nini, kwa sababu Kiba katoa mtazamo wake na nini kwamba kilimo kinatutoa, au sio? Lakini si wote wanalima na wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini mtazamo wake ulikuwa ni katika kutu inspire, kutu influence kwamba unachokifanya kithamini, afu mwisho wa siku mwanangu, kama tunakuwa tunasogea hivi. Amkopa ndani ya michako msiza super genius, au sio? E bana, nakubali sana mwanangu. Hususan kodi ya plus 255, nchi pekee ambayo ina amani, nchi safi kabisa, yani nchi ya kwenda kabisa yani.